Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Madunduka mlibwanji. Yani hapo sasa tunasalimiana kabisa. Madunduka mlibwanji. Mlibwanji makolo. Unajua maana mlibwanji? Yani mmeamkaje madunduka mlibwanji? Yani sasa ukiwasalimia asubuhi madunduka wanavimba. Dunduka afu madunduka sasa hivi wana kauli moja. Wakiona hii jezi ya njano ya hivi wanaweni yani ndio wanaziona zile tabulele, wanaziona tabulele. Hamsa. Ni hatari ndugu yangu.
Sawa bwana Godi, mnaenda kucheza na Coastal Union na tunafahamu ugumu ambao huo unakuwepo kwenye uwanja wa Mkwakwani pale ambapo mnakutana na Coastal Union. Kwa siku hii ya leo mmetoka kushinda mabao 5 dhidi ya Mtani. Mechi ya leo maandalizi kwa upande wenu ninyi kama mashabiki yapoje kwa upande wenu?
Kwetu maandalizi ni mazuri sana kwa sababu safari ilikuwa ndefu, timu imetoka kucheza mechi kubwa na tumepata ushindi mkubwa, ushindi mnono. Ndani ya siku moja baada ya furaha ya mkesha, wachezaji wanatakiwa wasafiri waje Tanga, mashabiki tunatakiwa tuandae safari tuje Tanga kuja kuisupport timu yetu. Baada ya mkesha mkubwa sana siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu, unajua uchovu wa Jumatatu baada ya kupata zile goli 5, hitaji kwanza muda wa kutamba kidogo kitaani na nini dhidi ya wapinzani wetu kuonyesha kwamba tumewahukumu. Lakini wakati huo tunatamba, tunajua kwamba tuna mchezo mgumu mbele yetu dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo tufanye kila tunaloweza, tuwahi kufika Tanga mapema tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo yani maana kuja kuwahi Tanga tuje kuisupport timu yetu, tuendelee kuisupport, haimaanishi kwamba msimu umemalizikia pale, hilo alipo. Yani msimu hii ligi ni marathon, sisi malengo yetu ni kuwa machampion wa nchi. Ile kumfunga mtani ni njia ya kuwa bingwa. Sisi hatuchezi ligi kwa sababu ya kumfunga mtani peke yake. Sisi tunacheza ligi kwa ajili ya kuwa mabingwa. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba tumeshashinda ule mchezo, story itaendelea kwa kuwa baada ya kuwa tunashinda michezo mingine. Ile itabaki kuwa story. Ile itabaki kuwa story. Na tulisema story sio Yanga kumfunga Simba. Yanga kumpiga Simba kipigo kikubwa ndio story. Kwa hiyo ile story ya kipigo kikubwa itaendelea kuwepo mpaka pale ambapo atatokea tena mtani kati ya sisi wawili kumpiga mwenzie kipigo kikubwa. Lakini kumfunga madunduka wala sio story. Kwa hiyo ile story tunaipumzisha kidogo, tunakuja dhidi ya Coastal Union na tunaamini kwamba kocha wetu yaliyotokea Mbarali ameyaona na amesikiliza maneno ya mashabiki, amesikiliza viongozi wake kwamba kinachotakiwa unapoenda kwenye mechi, weka mkoko wako kwanza, tafuta matokeo, mtie mtu chuma 2, chuma 3, ikiwezekana mpaka 5, mtie 5. Baada ya hapo changanya, weka pale, changanya vitu, alafu watu wa enjoy boli. Yani tuna enjoy boli wakati huo tushapata matokeo, watu wanalizika. Sisi tunataka kuwa mabingwa mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo yale ya kutokea ya kwamba tuna balance leo, sijui huyu kachoka kati ligi yenyewe mechi chache tunazoenda kuzicheza, mapumziko yanatokea kila baada ya muda. Unaona leo tunacheza mechi na Coast, tutapumzika hapa, hakutakuwa tena na mechi mpaka mechi za kimataifa tena. Kwa hiyo ligi itasimama kwa muda mrefu, hakuna haja ya kusubirisha wachezaji. Panga booster, tuhukumiane uwanjani. Coast akifa amekufa kwa kikosi cha kwanza.
Sawa bwana, kwa maandalizi kwa namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakizungumza kabla ya mchezo huu, tumesikia mashabiki wa Simba lakini pia wanasema wanaungana na Coastal Union kuhakikisha kwamba leo hii hamtoki, kwa maana watani zako Simba wanaungana na Coastal kuhakikisha kwamba hampati chochote katika uwanja huu wa Mkwakwani.
Hilo tunalitambua. Hilo tunalitambua na wala sio mara ya kwanza. Tunajua Coastal Union na Simba walivyo. Tunajua Coastal Union na Madunduka walivyo. Sasa kama Coast atahitaji msaada kwa mtu aliyekula chuma 5, nadhani msaada atakaopata anaelewa. Yaani hapo ni kujiongeza yeye mwenyewe achezaje mechi. Kwa sababu huyo ambaye anataka ampe yeye msaada, yeye mwenyewe ameshindwa kujisaidia. Sasa unamtegemeaje mtu ambaye ameshindwa kujisaidia? Yaani kwa mfano wewe hapo mimi na shida milioni 10.
Na kuomba wewe ambaye mwenyewe una shida ya milioni 10 au unaenda kuomba majamvi nyumba ambayo ina msiba. Yaani yeye atoe majamvi yake wakati yeye mwenyewe ana msiba akupe wewe. Hilo jambo halitawezekana. Yaani kama Coast leo wamepata msaada kutoka kwa Madunduka kwa Simba, basi kipigo chao kitakuwapo, watapewa cha Simba na watapewa na cha kwao. Kwa hiyo watajumlishiwa cha kwao na cha Simba, watajua wenyewe, kwa sababu wenzao wamepigwa tarehe 5 wakala chuma 5, na leo ni Jumatano tunacheza na Coast. Hii leo hatuiiti Jumatano, hii tunaiita Juma Simba. Si unaielewa yani Juma Simba, si ndio? Yani 5 ndio inakuwa Simba. Kwa hiyo Simba si anapenda kupigwa pigwa 5. Kwa hiyo badala kwa Jumatano inakuwa Juma Simba. Sasa hii leo Juma Simba, kama Coast anataka msaada kwa Juma Simba, kwenye siku ya Juma Simba atapigwa Juma Simba, afu ataongezewa na cha kwake. Sasa sijui atapata kipi, lakini ninachoamini mimi wanatakiwa wacheze kwa akili zao, kwa uwezo wao, waone walipokosea wenzao, wasahihishe wapi, wapunguze idadi ya magoli. Hicho ndio kitu pekee ambacho nakiona. Kuizuia Yanga kutokuchukua alama 3, unatakiwa ufanye kazi ya ziada sana. Yaani alichokifanya Ihefu hakiwezi kutokea kwa kila mtu, hakiwezi. Yaani hichi muona last season tumepoteza michezo miwili, msimu ni mchezo mmoja tu basi ambao tumepoteza. Hii mingine tutashinda na tutasare, tutashinda tutasare, na sare haziwezi kufika 3. Sare zinaweza zikawa saa 2 au 1, lakini ushindi kwa 100% ndio kitu pekee ambacho tunakilinda. Na leo ni siku yetu ya ushindi. Zipo game za kupoteza, sio dhidi ya Coast, sio dhidi ya Simba, sio dhidi ya Azam.
Sawa, kuna ile walisema kwamba baada ya Fiston Mayele kuondoka msimu uliopita, lakini pia benchi la ufundi kuwa jipya kwa upande wa timu yenu, walisema huenda Yanga ikawa ndo utawala wake sasa umeisha, lakini hali imekuwa tofauti. Hii inasababishwa na nini, Godi?
Hii inasababishwa kuwa na uongozi imara, kwa maana kwamba wanajua kurekebisha makosa ya timu, kwamba tumetoa mtu fulani tuingize mtu fulani. Maana halisi ya Yanga kuwa bora mpaka leo, kwa sababu haiwezekani tuondokewe na wachezaji zaidi ya 7, tuondokewe na benchi la ufundi lote, alafu bado timu iwe the best, best, best kuliko timu yoyote. Kwa sababu kama unasema kwenye usajili, kama kuna timu imesajili zaidi, Yanga imesajili kuliko timu zingine.
Huoni vyuma vilivyopo Simba pale?
Yaani Simba pamoja na usajili wao wote sawa, lakini timu ambao wanaitumia msimu ni ile ya msimu uliopita. Yaani wachezaji wameingia wawili tu. Yaani ameingia Ngoma, ameingia Chefondo Maloni. Waliobaki wengine wote wanajitafuta. Wote wanajitafuta. Kwa hiyo unaweza ukasema Madunduka pamoja na kwamba wamesajili, lakini kinachoendelea kwenye msimu ni kile kile ambacho kilikuwa msimu uliopita.
Sasa neno lako sasa la mwisho Godi, kuelekea mechi yenu hii dhidi ya Coastal Union.
Kwanza niseme kuelekea dabi kuelekea hizi bado tunamalizana nazo. Najua niseme ni kama dabi au kuelekea big match, kwa sababu mchezo ambao tumecheza dhidi ya Azam, dhidi ya Singida, dhidi ya Simba na huu ni michezo minne ambayo ilikuwa muhimu sana kwetu, ambayo tulipigia mahesabu. Huyu ni mdogo wake na yule ambaye tumetoka kumkanda kwenye dabi. Kwa hiyo kuelekea mchezo huu dhidi ya Coastal Union, tujitokeze kwa wingi wana Tanga. Manake Tanga walikuwa wamemiss kuona goli 5 walizofungwa mnyama.
Wanataka
Waje pale wajionee mnyama alifungwa fungwa vipi, staili gani ilitumika kwa kumfunga mnyama chuma 5. Unataka kuligundua hilo? Mwana Tanga usikubali kulala. Sogea Mkwakwani twende tukaangalie boli, tuwakande wale madunduka wadogo. Wale wadogo zao na Wamongoli.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Crazy Rocket now available on PMBet.